Acha niwatumie message ya pongezi amadubu yacu ARC, jeshi takatifu. Acha niwatumie pongezi kwa kazi. Sisi hapa tuko kwa magoti tunawaombea. Sisi hapa tuko tunasema zidi yenu. Magumu wa sivila wanaoyapata tunayatangaza duniani kote kwa vyombo ambavyo huenda ninyi hamwezi kuwa navyo hapo. Tunatangaza dunia ione, na ikiwa inaone na nyamaza, zamiri iipate ya kwamba hiyo upendeleo yao ndiyo nguvu zetu. Nasema tena hivi, upendeleo ya dunia zidi ya tabu ya Wanyamulenge ndiyo nguvu yao na vijana wetu. Najua nini nyote ni vya vijana, mungali na nguvu, mko ni kweli tayari miaka 40, huenda kuna wenye wako na 50 kati yenu ninyi nyote, lakini ni wadogo zangu, ninawapenda. Nafasi mtafia, ningepata njia ya kuja huko, ningewakuta tufie pamoja pale pakutia pakufia nafasi, hatuko tunapigana na hao watu. Ninyi muna privilege kubwa kuona mungali munawakamata mateka, wanakimbia, munaona gisi munawakimbiza, kuliko sisi tulio hapa Bukavu ambao tunasikia mambo kwa mbali. Tuko pamoja na ninyi. Nia yenu ni nia yetu, tabu zenu ni tabu zetu. Hiyo nawaambia ni kweli. Mulisikia ya kwamba Lubero, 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 msivunjike moyo. Hiyo ni namna ya matumikio yetu, ni mazuri, msiwe na shida, msiogope eti ona sasa, ona sasa. Hapana, viongozi wana mipango ambayo haisemekeane, hawezi kuisema kwa réseaux sociaux, lakini mipango mizuri ambayo matunda yake mtayaona. Acha Tshilombo ajilimbikizie preuve za kumshtaki kesho. Charles Taylor amefanya hivyo hivyo huko Liberia, lakini kwa sasa walimpa nadhani miaka 30 ya jela na kumuoblige mali zake zote alipe fidia familia za wale watu amewaua. Iko anapiga ngombe huyo Tshilombo pamoja na ndugu yake, rafiki yake wa ng'ambo hapo, anapiga ngombe, anapiga watu, anapiga kanisa, anapiga maradio, anapiga maantene ya communication, anakata shamba zote mufe njaa. Acha niwaambie, hiyo ambaye anaifanya Tshilombo huko Minembwe, Watirke nao wameifanya kule Armenia. Armenia ni nchi wanapakana na Turki, walikuwa na nguvu zaidi, wakazileta mpaka Armenia kuwasumbua wa Armenia, wakafanya njama za kutowaua ni kweli waliwaua kwa silaha, lakini wakaona watamaliza risasi zao, wakaanza kuwachukua wanawapeleka ndani ya jangwa. Kuna kwa jangwa hapo Armenia, watu wanatembea wanatembea, wanajifatige, wanakufa na njaa na kiu huko kwenye wanatembelea. Walijaribu wazungu kuambia Watiriki walifanya genocide, wakakataa. Sisi hatukaua, walikuwa wanakimbia wakaenda jangwani ndio wakakufa, sisi hatukuhusika, kuna damu yao, wangebakia na wengine hakungekuwa shida. Hiyo ndiyo waliojua hiyo historia ya Watirke, Tshilombo anaijua. Ndio maana anakuambia hapana, sisi tunapiga tu ni bomu, alafu bomu inaenda kwa kanisa, inaenda kwa watu, kwa kuwa watu wanafichama ndani ya makanisa, wanafichama ndani ya manyumba za watu. Ona gisi anakwepa ili eti hawatamhukumu kwa hayo mambo. Hukumu yake ipo, atahukumiwa. Kuraja Madubu, kuraja ARC ambayo ni washirika ambao mnapatana nao vizuri.
Muko jeshi la ARC ambao muko hapo, ninyi nyote mko na sapoti yangu mimi mzee. Sapoti yangu huenda ikawa ya kapesa kadogo kakaingia nafasi inaweza wezekana kawasaidie. Hiyo ni lazima kila aliye wa chama chetu ni lazima anafanya hivyo. Ni kidogo kufuatana na hali, lakini inakwenda kwa njia fulani ambazo ni siri za chama. Hiyo ni kweli. Chama hakitaenda kuleta ma livre de compte kwanza kuziweka barabarani kwenye mitandao, haitakuwa. Lakini zaidi kitu ninachokuwa nacho ni hii ulimi Mungu amenipa, ni hii sauti Mungu ambayo amenipa nitetee wanyonge. Banyamulenge ni wanyonge tangu 1964 hadi leo. Ni taifa la Mungu. Taifa msigeuze nation, kwa kuwa atakayesikia hii audio nasema mimi nasema wageuze Minembwe taifa. Hapana, taifa ni groupe ethnique, ni traduction ya groupe ethnique, tribu ambayo imesumbuka miaka mingi sana, na hiyo masumbufu inapashwa kuisha. Acha nimparaphrase hayati General Michel Rukunda Makanika, roho yake ipumzike peponi kwa salama. Alisema uru rugamba tuzarutsinda kandi tuzarutsinda n'ishema. Acha nimalizie hapo. Mnajua hiyo Kinyamulenge amesema, na haitakuwa tofauti na hiyo. Mungu awabariki. Leo ni tarehe 29 mwezi wa tatu na kwenda kuisha mwaka wa 2026. Ni mzee wenu anayewapenda sana kwa tabu na kwa raha, Muhivwa Ngwebo Godefroid. Asante.